Ndio maana Ahlus Sunna wanaeleza katika misingi ya itikadi yao ni hubu sahabati Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam min almuhajirin wal ansar, wa anna hubbahum din wa iman wa bughdahum kufrun wa nifaqun wa tughyan. Huu ndio mu'taqad wa ahli sunna, ni kuwapenda masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika muhajirin na katika ansar, na kwamba kuwapenda hao masahaba ndiyo dini na ndiyo imani, na kwamba kuwachukia masahaba na kuwabughudhi masahaba ni ukafiri na ni unafiki na ni kuchupa mipaka ya dini. Haturidhiki hata kidogo na watu ambao wanawakejeli na kuwalaani na kuwatusi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bali tunaona kwamba kitendo wanachokifanya cha kuwatusi na kuwalaani masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni kitendo cha kikafiri na kinafiki. Na ndio maana Ar-Rafidha, Ashia, Mashia, maulama wa ahli sunna wanakubaliana pale ambapo sharti zitatimia kwa mtu na vizuizi vitaondoka, ikiwa Shia atamtukana yoyote katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hukumu yake ni ukafiri, anakufurishwa masharti yakitimia na vizuizi vikiondoka, kwa sababu kuwatukana masahaba ni kufrun. Kwa nini Ahlus Sunna wametoa hukumu kama hii? Ni kwa kuchunga maslahi ya dini, kwa sababu hawa masahaba ndio annaqala, ndio ambao wametunukulia dini. Sisi hatukuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini tumeukuta Uislamu. Hii Qur'ani hii wao ndio wameipokea kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakaisoma, wakaielewa, wakaihifadhi, wakabeba kuwafundisha vizazi vilivyofuatia. Hizi sunna za Mtume alayhi salam, mafundisho yote ya dini wao ndio wameyabeba, sisi hatukuwepo. Kwa hivyo haya mafundisho yetu ya Uislamu haya hayajaletwa kwetu na babu yangu mimi au babu zako wewe na wengine. Ni jamii ya masahaba ilibeba dini ikawafundisha wengine. Sasa kama utatuhumu uadilifu wa masahaba na kwamba wale masahaba palikuwa pana kundi la wanafiki, kundi la waizi, wabadhirifu, waporaji wa madaraka, ukituaminisha hivyo, maana yake ni kwamba hata hichi ambacho tuko nacho katika mafundisho ya Qur'an na Sunna ambacho wao wametubebea hakiaminiki. Unaonaje mafundisho yaliyoletwa na watu waizi, wanafiki, wabadhirifu, yatakuwaje mafundisho hayo? Ndio ulama ahli sunna sema kuwatukana masahaba jambo lake linakwenda mbali. At-ta'nu fi an-naqala huwa at-ta'nu fi al-manquli, kuwatukana walionakili ni kutukana ile nukuu yenyewe, ni kutukana kilichonukuliwa. Kwa hivyo usituambie kwamba wewe ni mtu wa Qur'an wakati unawatukana masahaba, kwamba eti Abu Bakari la'natullahi alayhi mnafiki yule, Sayyidina Abi Bakar, eti Umar al-Faruq wewe mtukane. Mpaka wengine katika mashia wakabadilisha majina, kwamba mtu alizaliwa anaitwa Umar akabadilisha jina kwa kuwa Umar ni mtu muovu sana. Alafu tunawachekea hao mashia na vilemba vyao vikubwa, wakituletea misaada ya nyama, michele kwenye maulidi, pesa kidogo kwenye hafla zetu. Tunajisahau kwamba hawa wanawatukana wabora wetu. Hukumu ya Ahlus Sunna imekuwa kali kwa mashia kwa sababu hii.